Sasa babe, what can you say about everything yenye umeona vile auntie yako amereact and everything?
Mimi najua nashangaa hivyo hiyo story anasema sijui eti anathreateniwa. Saa watu wanaweza mthreaten kweli juu ya kuniambia ukweli?
Mi naona ni kama there is a hidden agenda between your aunt and na kuna kitu anatuficha. Unaona hata hii picha tumembembeleza tu ndio atupatie hii picha.
Sasa kama hakuwa anataka kunijua kunipeleka, mbona aliniambia hii story yote? Juu saa mbona wanamthreaten aje akiniambia ukweli?
Ndio hata mimi bado nashindwa. So unaona tutafanya aje? Tutazidi kutafuta. Sasa tutatumia picha kumtafuta.
Ama tufanye DNA na Mama Fay tujue hii story ni ukweli ama ni uongo.
DNA ya Mama Fay. But that is also a good idea. DNA ya Mama Fay pia tunaweza fanya. At least tujue kama hii story ni ukweli. Because maybe tunaweza kuwa tunasema hii story ni ya ukweli na maybe ni ya uongo, tunaprankiwa. So bado hatujui. Na uache kuita Mama Fay, Mama Fay, she is still your mother.
Unajua lakini saa with everything that is going on, unajua ni ngumu sana, but mi I prefer tufanye DNA na yeye, kama ita match sasa ndo tuanze kufuatilia story tujue ni ukweli ama.
Na Mama Fay amekucall tangu hii story itoke ama umewahi muuliza anything hata?
Hajanicall na mi pia sijabother kumpigia simu. Yeah. Mi nashangaa saa my in-laws wenye anasema wanamthreaten ni kina nani hao? Juu hata naweza penda kuwajua, mi niende niwaulize mbona wanamthreaten.
Tutawatafuta tu one on one. Umejua sasa kitu tena auntie wako anatushangaza na hata namba ya mamako peke yake hataki kutupatia. Mara tunamuuliza mamako ana stay wapi, anaanza kusema sijui alikuwa ameenda huko kitambo sana, sijui nini, mara mamako ana change change number. Like mbona ana complicate things surely?
Na hii picha vizuri. Nani unaona tukifanana?
Si mimi naona ukifanana na mamako. Ama wewe huoni? Umejua hata mimi nilikuwa nashindwa cause Mama Fay hamfanani na Mama Fay, hamfanani na yule mbaba. Sasa mimi nilikuwa nashindwa unafanananga na nani kwenyu.
Hii story huyu mama na huyu auntie yangu anasema, unajua inakaa inaweza kuwa ya ukweli. Juu mimi nilikwambia sidhani kama anaweza tudanganya. Sioni kabisa kabisa kama kuna reason anaweza nidanganya. Plus ni mtu hatuongeangi na yeye ile eti kabisa. So si eti mtu anaweza sema anafuatilia life yangu ama nini. Sasa sijui, but
Na mbona wanakataa kutuonyesha basi place mamako ana stay? Ama uonyeshe kamera huko at least watu wanamjua. Kama kuna mtu maybe anaweza jua place anakaa.
so si hizi picha ni za kitambo, babe. Si obvious sahii amechange. Si hizi ni za kitambo sana. Nani anaweza kuwa anamjua shule?
Sasa tutaduaje babe? Kusika wanasema mamako ako hapa Nairobi, tutafanyaje? Na wewe ndio yo.
Si tunaendelea tu kumpressure tumpressure, but mi nilikuwa nafikiria kwanza tufanye DNA na huyu mama mwingine, Mama Fay. Kama ita match tujue ni ukweli si mamangu. Sasa after hapo si ndio tutaanza kujua. Juu amesema tumpee time aongee na bwanake, ajue kama bwanake atakubali kweli tuende kwa mamangu. Sivyo ndo ametuambia?
Sasa tuta convince Mama Fay aje tuende DNA. Umejua we have also to think. Tutamconvince aje? Na umejua pia saa hii economy.
Si tunamwambia tu tunataka tuende tufanye DNA na yeye. Si DNA ni damu inatoangwa ama kuna kitu ingine inahitajika?
Sasa damu ikishatolewa ni hivyo.
Si wanatoanga damu ya saa tuseme watoe yangu na watoe yake. Then saa ziende zipimwe kama zina match.
Tumejua lazima pia i require everything. Lazima i require pia capital babe. Na sahii umejua economy, but hizo ni za baadaye. So wewe una prefer tuende tupige nini? Tufanye DNA na Mama Fay. Na kama amekataa by the way, umejua pia hatuwezi lazimisha mtu na vile yule mama unaonanga mood zake. Akikataa akisema yeye hataki DNA tutaduaje?
Si tuna involve polisi, saa anakataaje DNA? Saa atakataaje?
Me I just hope for the best, guys. Mi sijui hata niduaje. I just hope for the best.
Ni story hata inanipea stress sana sana, hata sijui nifanye nini.
Mimi ila natamani
Niko tu confused.
tu kuona hiyo day yenye mamako atakuja, atajitokezea. At least na mimi umejua kitu inaniwonder sana, babe. Mama ya mtu anaacha aje mtoto wake for all those time? Hata shughuliki anything. Umejua hii story bado ni kama niko 50-50. Kama huyo auntie wako ametumwa mara sijui. Cause huyo auntie wako vile alikuwa anaongea, babe, ni kama hataki kutusaidia, anataka kutusaidia. Na umesema pia muongeangi, sasa mbona alikuja tu akakwambia mara sijui mamako si huyu, sijui nini nini, na muongeangi shwari? Mbona ana complicate vitu?
Si labda vile alikuwa tunasema amekaa chini akafikiria akaona is the right time aniambie ukweli.
Na kwanza nakumbuka at first alikuwa anasema sijui mara picha zipaza, hajui place ziko. Sasa hii picha kubwa nani haezi jua place aliweka shwari?
Sasa umesikia akisema life yake iko into danger. So labda unajua hawezi jiweka kwa shida saa zingine. Juu hata yeye anataka kunisaidia, yes, but pia hataki kuhatarisha life yake. Juu tuseme saa nipeleke ama aanze kunipatia vitu na hao watu wajue. Aanze kufukuzwa, hana place ya kwenda, ako na watoi. Pia namfeel, si ati simfeel, namfeel.
Sasa tutafanyaje?
Si tuende kwanza tuangalie Mama Fay kama atakubali DNA. Tukimpea time, juu amesema tumpee time aongee na bwanake kwanza asikie. Kama bwanake atakubali kweli tuende kwa huyo mama.
Sasa tuende kwanza kwa Mama Fay.
Yeah, siko sure kama atakubali but si tuende tu tutry. Watu tutafute au mango zenye anasema wanamthreaten. Tuongee na mmoja tufeel vile anasema. Unaona which is which.
Yote tutazifanya tu mdogo mdogo, lazima tujue tu ukweli. Umejua tuko hapa hivi, at the end tujue ukweli, cause umejua me things are becoming so much complicated, hata sijui nisemeaje. But at the end tutajua tu ukweli. Sasa tuombe tu Mama Fay akubali tuende DNA. Na akikataa pia,
Sitatafuta ngo moja au wenye wana threaten huyo auntie, tuongee na yeye tusikie atasemaje.
sasa mbona wa threaten auntie wako?
Sita mimi ndo nashangaa.
Kwani ni nini imefichika hapo yenye hawataki watu wajue?
Hawa watu maybe wamenificha vitu mingi sana zenye hawataki zikijulikana. Juu sioni vile mtu atakuwa anapelekwa kwa mamake na wakatae. Kumaanisha wako na vitu mingi zenye zimefichwa.
Hata mimi naona tu hivyo. Naona tu hivyo. So we tuombe for the best. Tuende hata kwa Mama Fay kesho ama kesho kutwa. Nitajaribu jaribu. Hiyo pesa nitapata kidogo, nitajaribu tuende huko nifike. Tuone vile tutafanya hiyo DNA na Mama Fay. At the end of it, najua kuna mawili matatu tutapata. So from there ndio tutaweza jua kama ni ukweli. Na kwanza lazima tuulize Mama Fay kama hizi stories zote zenye zina, cause obvious najua ashajua.
Si kama wanamthreaten obvious ashajua, ashaambiwa, Doreen ameambiwa story hivi na hivi. Ingekuwa ni story uongo si angenipigia simu aniambie hizo story unaambiwa si za ukweli, but si bado hajabother kunipigia.
Amenyamazia tu. So obvious hii story ni ukweli. Na sasa mbona kama ni ya ukweli, hata wewe unaona ni ya ukweli, kuna haja ya kufanya DNA sasa?
Si lazima tufanye DNA juu pia DNA itacost do mob. So maybe tuwatafute tu wao individually, tuongee na wao one by one. Tusikie part story yao iko aje. Kama kweli story ni ukweli, juu kama ni ukweli obvious na wanajua nishaambiwa, obvious watakuwa honest. Tumtafute, asipoongea tutafute maybe uncle mmoja hivi tuongee na yeye. Tujue the way forward.
Hiyo si umejua itabidi tumeenda hadi ushago Machakos.
Haina shida. Haina shida. Ama si pia kuna mangu wanaishi huku Nairobi wangu.
Kunao. But umejua hii story ingekuwa tu better ingesolvika huko Machakos. Cause wao ndio wanajua the entire thing, the entire story and everything.
Sina shida, ukiamua tu tuende huko mimi I'm okay.
Hmm?
Ukiamua tu tuende huko mimi niko sawa.
But I hope everything will just be fine. Kama ni time, najua it is hard by the way, because hata mi na feel hiyo feeling. Najua ni hard by the way, but everything will be okay. God will take control over everything and everything will just be okay. Usijipe stress mingi mingi, kwa sababu umejua I'm expecting a lot from you. I'm expecting much from you. So usijipe stress mingi, ujipate ukule vile kawaida ukulangi.